Habari aje wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories, Mritu Mamen. Endelea kuichagua hii kwa sababu the way ambavyo unazidi kusubscribe ndio vile ambavyo mimi nazidi kukuletea zile exclusive stories. Nimekuja kupiga story na my brother PNC, mmoja kati ya wasanii ambao mimi napenda kuwaita pia ma legend kwa sababu mziki lazima ulikuwa wasikilizwa au kupata flavor tofauti za muziki ambayo iliweza kuzaliwa kipindi chao, sio? Brother PNC, vipi?
Ah, shwari, niambie.
Fresh kama kaa.
Ah, niko poa kabisa, tunashukuru Mungu. Kikubwa waga natanguliza uzima ndio kitu kikubwa.
Tupiga story leo mwezi mtukufu leo.
Ndiyo.
Wenyewe wanasema leo huku wanafunga Kwaresma, huku wanafunga Ramadhani, ambaye wanakula hapa katikati ndio tuwatambue kina nani ya.
Kwenye kula hapo kwa kweli msiongee uongo, mimi mwenyewe mmoja wapo, lakini ni kwa sababu
Sababu nyingi.
sababu nyingi. Sema ni mwezi mzuri kwa kukumbuka Mwenyezi Mungu na watu wanafunga, wanaofunga pia Mungu awawekea wepesi, watamaliza mfungo salama bila shaka.
Yeah. Amin. Fresh lakini mambo yanaenda sawa.
Niko poa. Ah, nashukuru Mungu.
Leo nataka tupige stori za tofauti kwa sababu PNC wewe ni moja kati ya wasanii ambao ulikuwa unaimba katika kipindi ambacho social networks ndo zilianza kuingia ingia, au sio? Sasa hivi mabadiliko ya mziki umeyaona. Kwa unavyoona wasanii wa new generation sasa hivi wanavyopeleka mziki wao kibusiness zaidi, tunaweza tukasema wanaendelea kustick bado kwenye kupeperusha bendera ya mziki wa Bongo Flava.
Wapo wanaofanya vizuri, wapo wanaendeleza game vizuri, ni wengi wanajitahidi kufanya vitu vizuri kwa sababu kila kitu kinaenda na wakati. Kwa hiyo sasa kwa wakati huu hapa wanaofanya kwa wakati huu pia wana watu wao pia wa wakati huu ambao wanafurahia kazi zao. Ni kama vile kipindi tunafanya sisi kipindi kile cha nyuma ilikuwa pia kuna wakati huo ambao walikuwepo ambao watu walikuwa wanafurahia zaidi na ambao mpaka leo hii hapa wapo wanaendelea kufurahia kazi hizo na wanaishi nazo.
Sawa sawa.
Kuona wakati huu hapo wamekuja watu kuendeleza pia wanaendelea kufanya vizuri na watu wao wapya wanazidi kuwa wanafurahia kazi zao.
Sawa sawa. Pengine mimi kwa sababu nilikuwa sijui kwa undani zaidi miziki ya zamani, nimeanza kujua kwa undani zaidi miziki ya new generation sasa hivi. Wewe kwa upande wako, the way ambapo unasikiliza miziki ya new generation na ambapo uko unasikiliza kipindi cha miziki kipindi chenu, kitu gani umeona ambacho cha tofauti kimebadilika sasa hivi?
Tofauti niliyoiona sasa hivi mziki yaani wa sasa hivi hauko ile serious sana kama mziki tulikuwa tunafanya kipindi kile cha nyuma. Kipindi cha nyuma mtu alikuwa akiandika kitu inakuwa ni hadithi kweli, hadithi ndefu na inaenda karibia inaisha, unakaa unasikiliza kitu mpaka hadithi mpaka inakaribia kuisha. Lakini sasa hivi watu wanaofanya wanafupisha fupisha tu mambo, lakini watu wanapenda. Yaani imekuwa niseme sijui ndio umekuwa mziki wa sasa hivi ni mwepesi tofauti na kipindi kile, kwa sababu watu kwa sasa hivi wana uimbaji wao pia imekuwa tu ni wa shortcut shortcut, lakini ndio watu wana enjoy, watu wanapenda biti, midundo yao, ndio kitu kama hicho. Nafikiri kwa sasa hivi pia wapo wanaofurahia wakati huu kwa sana tu. Kila kitu kina wakati wake na wanaoenjoy wakati huu wapo.
Sawa sawa. Wakati wanazungumzia kwamba mziki ni sanaa, tunaona kuna baadhi ya wasanii wanajaribu kutumia sanaa hii katika ile michezo ambayo walikuwa wanacheza utotoni, michezo ya ukuti ukuti ile sijui nini. Sasa hivi kuna wasanii wa Bongo Flava wanatumia ile michezo pia kuingiza baadhi ya ile mistari katika ngoma zao. Pengine ndiyo sanaa ya mziki, labda tunajaribu kufanya hivyo kwa ajili ya kuboresha zaidi, au labda tunafanya hivyo kwa sababu twende studio bana, tukikaa mpaka kila siku tutoe migoma, shughuli inakuwa ngumu.
Ah, hapana, mi naweza nikasema tu hivi, mtu ukiona ametumia hivyo michezo kama hiyo ya watoto watoto, ujue pia anakuwa analenga soko lake.
Okay.
Kwa maana hiyo mziki pia unasikilizwa na watu tofauti tofauti. Unakuta mtu anaamua tu ngoja nilenge mimi niwakamate watoto. Watoto ndio wao watu wangu sana. Kwa hiyo anatengeneza Miziki ya kuendana nao, na unakuta kweli ndio michezo ambayo watoto wengi wanaicheza, anapachika kwenye mziki wake na labda kwenye video ndio anatumia hizo style, na watoto kweli ndio wanakuta wanaupenda mziki huo sana. Au kuna vitu mtu anaweza kafanya labda cha kuhusisha labda wanawake wanapenda kitu gani, wanapenda hivi, wanapenda hiki, na yeye ndio anafanya, anatumia hiyo hiyo kitu anaweka kwenye mziki wake vionjo hivyo, watu wanapenda. Kwa hiyo nahisi wanafanya vitu kutokana tu na mazingira wanakuwa anasoma, mtu anaamua kutumia sana kwenye sanaa yake kitu hicho.
Sawa sawa. Kuna ukweli gani kwamba ili miziki ya Tanzania iweze kupata shavu kubwa ya kutoka nje ya East Africa itumike lugha ya Kiingereza? Kuna ukweli gani kwenye hili?
Mi sioni kama kuna ukweli, kwa sababu kuna ngoma zingine za watu wako wa nje huko unaweza kukuta hata uelewi maana yake, lakini huku tunapenda tu. Hata kama hujui kuimba hata mistari yao unacheza tu beat zao tu na enjoy nazo. Ni kufanya tu kitu kikubwa tu ambacho kinaweza, unaweza shangaa tu. Kwa mfano kama Makilikili, ile ngoma za Makilikili zile, watu huko tulikuwa tunajua hata maana yake, hata hatuelewi. Saa ingine unacheza tu midundo yao tu ile. Nahisi ni hakuna umuhimu sana eti wa kutumia lugha ya watu ndio uweze kufika mbali. Kikubwa tu kila kitu kinaenda na upepo. Unaweza ukashangaa ukafanya tu Kiswahili chako vizuri na ngoma ikatembea sana.
Nimeuliza swali hili kwa sababu nimeona baadhi ya wasanii wa sasa hivi wanajaribu kulitumia sana hilo neno kwamba ili miziki yetu ifike mbali lazima tutumie lugha za Kiingereza. Mfano, hata Harmonize wakati anatoa ngoma ya Msingo alisema kwamba anaandika hii ngoma kwa kutumia Kiingereza kusudi kwamba nje ya East Africa pia wapate uelewa, kwa sababu East Africa wanaelewa tu sana Kiswahili, au sio? Kwa ili Wamarekani huko maeneo ambayo ndo kuna mziki mkubwa waelewe, ndo waje kupenda mziki wetu. Ndio maana nikasema nimuulize brother PNC atufanulie zaidi kwenye hili.
Yaani Wamarekani waelewe muziki wetu, ili waelewe muziki wetu tutumie lugha yao wenyewe. Huo ni uongo tu. Kwa sababu gani? Sisi pia ndio tunatakiwa tutengeneze vitu vyetu ili kwao vifike na wavipende. Ndio maana wapo Wamarekani huko wanakuja huku kwetu kutafuta vya kwetu huku, kuviangalia vyetu huku vilivyo.
Okay.
Ni kwa sababu vipo huku kwetu. Sasa sisi tunajidanganya sana eti utumie lugha ya wao ndio nani. Sasa we mbongo una kizungu una Kiingereza kuwashinda wale kule. Hiyo ni mawazo yake tu na yeye labda aliwaza hivyo, lakini mimi sioni kama ni kitu cha muhimu sana au ni kitu cha kinachotakiwa sana ili kuweza kukufikisha wewe mbali. Amna, ingekuwa hivyo hapo watu wameimba sana vizungu vizungu na ngoma hazijaenda, hazijafika huko nje.
Sawa sawa. Sasa imekuwa tunaingia wasiwasi kwa sababu tunavyoiona Msingo sasa hivi inavyoenda imefika global, yani imefika maeneo mengi, na sasa hivi watu wengi ambao wanafanya challenge ile ngoma tumeona ni wazungu wengi wakitagi nchi zao, ma Norway wapi huko, ma Canada huko. Sasa pengine kuna ukweli kwenye hili jambo ujue.
Ni upepo wake tu, ndio maana nakwambia ni upepo tu wa kitu kinaweza kikatembea hata kisipokuwa kina kingeli kingi na kikaenda tu. Sasa kwa mfano hiyo imefika mpaka huko mpaka wapi? Kwa mfano, je, ungekuwa umetumia lugha yako zaidi kuitangaza singenoga zaidi pia?
Okay.
Ni kitu sipingi wala sikandi, lakini nasemea tu tujitahidi tu kufanya kitu kizuri tu. Naamini tu kila kitu kinaenda na upepo. Hicho alichokifanya mwenyewe Harmonize kina upepo wake, kimepaa na upepo wake, na ndio maana kimeweza kufika huko. Hata angeimba saa nyingine Kiswahili huwezi jua ingenoga tu, kama ilikuwa ni upepo wa kwenda kule ingefika. Unaweza kutumia, ni vizuri pia kutumia kilugha kidogo cha watu, lakini kingi kinakuwa cha kwako, ni safi tu. Ukifanya hivyo nani, asilimia kubwa ukaweka kwenu, asilimia kubwa ukachukua cha watu, ni sawa tu, mtu ataelewa tu. Mbona mangoma tu ya watu wanaenda tu yanatembea, afu wanaimba sana Viswahili tu ukute, na mtu tu anatikisa kichwa anafurahi anaenjoy tu. Ndio maana hata ukiangalia show za washikaji wa kina Mondi, hata za kina Harmonize pia kuna ngoma zingine waga wanaziimba, kwani zote ni za Kizungu, za Kiswahili, na watu wanaruka tu kwa wazungu vizuri tu.
Mimi naona tu ni kila kitu ni upepo tu.
Okay. Sawa.
Mtu anaweza kapenda dundo tu na akaenjoy.
Kama sisi tunavyosikiza nyimbo za Kihindi.
Ehe, za Kihindi hata hatuelewi kama tunatukana, lakini tunaenjoy tu.
Tunajua hizi za mapenzi hizi.
Ndio hivyo hivyo.
Tunajua Pastering ameumia.
Ndio hivyo hivyo.
Sawa sawa. Tumeona kuna comeback sasa hivi za wasanii wa malegend wakijaribu kurudi sasa hivi. Mfano tumeiona hiyo kwa kina Temba, kina Chege, tumeona kina Inspector Harun, sasa hivi kina Juma Nature, kuna combination yao tayari, kuna kundi wanalitengeneza kutoka kule TMK, wana jina lao jingine sasa hivi wanajipa. Huu urudio wao pengine usipoteze ladha ile ambao walikuwa wanaipenda watu wa zamani, au uje kwa mujibu wa watu wa sasa hivi wanapenda kusikiliza ladha ya mziki wa sasa hivi. Kwa upande wako unahisi?
Mimi naona ni kwenda tu na upepo, ila usipoteze sana ladha yako. Kwa sababu gani? Unaweza ukasema nabadilika, naenda na wakati wa huu uliopo hapa kwa hao vijana wa sasa hivi, napoteza kabisa ile ladha yangu. Kwa hiyo naanza upya, ni kama unazaliwa upya. Yaani hapo utasugua gaga mpaka ukome, kwa sababu mwisho wa siku utasema ngoja nibadilike niendane na upepo huu hapo uliopo. Alafu ukawaimbia kwenye huo upepo vijana wanaokwenda kwenye huo upepo wenyewe ndio wakali kuliko hata vile ulivyokuwa unafanya, kuliko vile unavyotaka kuingia wewe, unaonekana wewe ndio unataka kujifua.
Okay.
Kwa hiyo sasa inatakiwa pia wewe ufanye mziki wako kama mziki wako tu. Kama alikukubali Hamisi kipindi kile akaelewa mziki wako ukoje, ukija tena kupoteza tena ladha yako unajikuta tu unajipotezea nafasi yako. Mimi najaribu sana kuona tu nikifanya mziki wangu mtu akisikiza atasema PNC huyo hapa.
Yeah.
Yani hicho ndio kitu kizuri kuliko kupoteza kabisa ule uhalisia wako. Mtu anaanza kukugugo tena, huyu ni nani kwani huyu? Inakuwa ni kazi ngumu nyingine hiyo. Mimi naona kazi ni kazi tu, yani kufanya kitu kizuri, kama walikuwepo mashabiki wako wanapenda mziki wako ule, bado wataendelea kupenda tu timu yao hivyo hivyo. Sana sana wewe unavokuja sasa na ngoma zako vizuri, jitahidi tu kuona tu soko linaendaje, unaenda nao tu pia hao kidogo, na unaingia kwenye ladha zao, ila usipoteze sana uhalisia wako, kwa sababu mwisho wa siku hata hao unaweza ukaja na ladha zako wakafurahi, mbona kuna vitu fulani tunavipata hivi, vilikuwaga wapi au vilikuwepo hivi? Vilikuwepo. Mtu anaweza akaenjoy tu kitu chako. Ni kwenda tu na upepo.
Sawa.
Unataka nini wakati huo? Unaweza ukatambaa nao vile kidogo kagusa huku, kidogo kagusa huku, ili mradi usitoke kwenye reli sana.
Sahihi kabisa.
Yani mimi mpate uwe una management sijui iko vizuri, kila kitu naamini kinaenda vizuri tu. Hakuna muziki sijui wa zamani wa sasa. Yani hapo ukifanya kazi kama wewe ni msanii, ukifanya kitu kizuri na kina time ya kutosha, kitaenda tu. Ndio maana kuna mangoma mengine unakuta hata uelewi, lakini ndio inasonga tu, inasonga tu.
Sahihi kabisa. Inasemekana bwana brother PNC unakula vimeo vingi sana mkoani huko. Shauri nyingi.
Vimeo hamna, kawaida tu. Kawaida tu, kwa sababu sisi tumefanya mziki wetu. Kwa mfano una watu wetu, una mashabiki zetu, huwa wanatumisi pia, wanatamani kuona show zetu. Tunaitwa kwenye show, tunaenda tunafanya na tunaona kabisa yani kumbe kuna watu wanatukubali na wanapenda kumbe vitu hivi wanavimisi. Sasa ndio inarudi tena kwenye hii nani mada. Tukitaka kuwakimbiza tena na wale tuliokuwa nao, tuanze tu kujichanganya. Maana eti si mimi nilikuwa na chana vizuri, sasa naona niendane na wakati naanza kuimba. Utajichanganya hapo. Kweli watu wanapenda mziki wetu. Yaani kama ulifanya kitu na kikaeleweka na kicha kuishi. Bahati nzuri mimi nilifanya nyimbo ambazo zinaishi mpaka kesho, mpaka leo zinaishi. Na mtu hata kama alizaliwa juzi hapa, mwaka ya juzi kati hapa, anakuja akisikia hata kwenye media inachezwa, anajiuliza huyu msanii ni wimbo mpya au ni nini, kumbe ni ngoma za kitambo.
Kwa hiyo tulifanya vitu vizuri ambavyo vinaishi, vimeo vinapatikana, ndo tunaishi hivyo.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya wasanii ambao huwa wanalalamika sana kwenye
Pia siloishi viatu hapo.
eh? Kuna baadhi ya wasanii ambao huwa wanalalamikia kazi zao huwa wanafanya then faida huwa wanaipata watu wengine. Yani wao wanaumia kwa mujibu wa kazi zako. I hope so brother PNC ushaipitiaga hili swala pia.
Yani
Wewe yani utakuta kuna msanii anatoa kazi zake anaimba na kila kitu, lakini faida yeye anaipata chache sana kuliko watu wengine ambao wako behind. Kuna kipindi hapa ikawa ni mzozo sana. Umeona kila msanii akawa analizungumzia.
Ndio.
I hope kwamba PNC pia ulipitia hilo swala pia, au sio? Sasa wewe kama ulipitia hili jambo, ni kitu gani ambacho ulitumia kuhandle kwamba isikubadilishe kutoka kwenye mziki wako, iwe kama ni changamoto, lakini uendelee kupambania maslahi yako?
Sasa siku zote kwenye maisha ukiwa unafanya kitu na ukiwa ni mgeni na kitu, lazima upitie changamoto hizo, kwa sababu hauwezi ukaanza kila kitu unakijua tu na wanasema lazima ule na watu. Na sasa kuna wengine wanakula sana, wengine wanaweza kupata bahati ukaishi na mtu anakula, lakini na wewe unaishi naye, mnakula fresh wote. Sasa mwanzoni huwezi kuwa ukaingia kwenye game ukawa unajua kabisa mimi hapa ninapita huku, ninapita huku, natokea huku. Lazima kuna watu watakuwa wanakula kupitia wewe. Sasa uombe tu Mungu upate mtu ambaye ana roho ya hofu ya Mungu ili mfanye kazi. Mwingine kweli anawaza kukula tu wewe, kukulia tu wewe hela. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuyazungumzia hayo sana yaliyopita, japo nimepita kwenye management mbili tatu. Lakini siwezi kukaa kuyaongea sana eti nikalaumu kwa wakati uliopita. Naangalia wakati ujao itakuwaje, kwa sababu kila siku ni kuishi na kujifunza.
Sawa sawa. PNC pia ni moja kati ya wasanii ambao upo katikati ya wale wasanii wenzako ambao mlikuwa mnafanya kazi pamoja. Sasa hivi huwa mna tabia ya kukutana, mkapiga story, mka have fun, mkashirikiana kwenye baadhi ya mambo mawili matatu, au sio?
Ndio.
Ili jambo la kuwa mnakutana na kupiga story na kila kitu, pengine ni mizizi ambayo mliipanda tangu kipindi hicho ambacho mnakuwa pamoja, kiasi kwamba mpaka sasa hivi mko pamoja katika kila jambo.
Ni kweli na watu wanakutana kweli, lakini bahati mbaya mimi yani kiukweli kukutana kutanaga na wasanii wenzangu imekuwaga ni kitu sijui sipati zali hilo la kukutana kutana sana. Tukikutana labda kuna tukio maalum, lakini hivi si mmekutana kuna vikao si nini vina nini na nini. Kiukweli nisiwe muongo tu, nimekuwa ni mchelewaji sana kwenye issue hizo, lakini naona ni swala zuri kukutana na watu, kwa sababu mnavyokutana kwanza mnabadilishana mawazo, mnavyokutana mnakumbushana mbali, mnavyo.